Sasa unajua, kwa yule ambaye ameshapita movie time, kuna kazi niliiachia kule ambayo inaonyesha namna gani mtoto akilelewa kwenye misingi mizuri, faida yake mbele ikoje. Sasa hii hapa kazi nakuletea. Mtoto ukimlea kwenye misingi mibovu, hasara yake iko vipi? Hawa hapa. Mama anaishi na binti yake. Binti anaitwa Queen. Humu ndani anaishi mama, mumewe pamoja na Queen ambaye ndo mtoto wa pekee kabisa. Mama anaamini mtoto wa kike katika namna ya kumuweza, hususan akishafikia barehe ni mkubwa, inabidi afundishwe majukumu ya mpasayo kama mtoto wa kike. Sasa mama kila anavyokimbizana na Queen katika kumwelekeza kusafisha ndani humo kufanya nini, baba anakuja anakinga kifua. Baba anakinga kifua na hataki mtoto apigwe, na mtoto ameshajua kabisa baba ndo anayelea ujinga wake. Kwa hiyo akilikulupua huko anakimbia kuja kwa baba na anasema sitaki kwenda, mama atanipiga, nibaki hapa hapa. Baba anazuia, baadaye anaenda kumletea mke wake mizozo. Kwa nini unataka kumpiga mtoto, amekosa kitu gani? Anita anakuja, ni dada wa kazi, anaambiwa Anita, hebu sema kwa baba nini ambacho Queen alikuwa anafanya, ulimkuta anafanya kitu gani? Anita akaanza kufunguka, unajua nilimkuta chumbani kwenu humo alikuwa ameiba pesa. Nilivyomkuta ameiba zile hela, akaanza kusema oh sijui nini, hata ukisema wazazi wangu hatanielewa sijui nini, ndo nikamwambia mama. Baba akaanza kumwashia moto Anita, we ni mnafiki, ni muongo mkubwa. Yule mtoto aibe hela kwa sababu gani? Wakati akiwa na shida na pesa, ana uwezo wa kusema tukampa pesa, kwa nini atuibie? Afikie huko, yani huyu binti ndo maana nasema inabidi afukuzwe atoke humu ndani. Anita asijue mlangoni Queen alikuwepo, alikuwa anasikia mizozo na namna ambavyo baba alikuwa anampigia kelele na kumtusi Anita kwa kuwa alisema ukweli wa kitu ambacho kilitokea. Queen akamfuata Anita na kumwambia, unaona, nilikwambia wazazi wangu hawezi kukusikiliza wewe zidi yangu mimi, kwa lazima mimi tu ndo ningesikilizwa. Anita mida hii anakuja, Queen anamshika anamtuma, chukua sahani nenda ukaoshe, kaisha kula. Mama akasema, wewe umechanganyikiwa wewe mtoto. Yaani sahani mtoto wa kike unamaliza kula, hauwezi kwenda nayo jikoni uende ukaoshe, unamtuma Anita. Anita, kuanzia leo toka hapa. Hiki kiumbe kikikwambia kazi yoyote kifanye chenyewe, sio wewe unafanya. Unamtumikiaje huyo mtoto? Si mtoto wa kike huyo. Katoto kanasema Anita shika, nimekwambia shika. Mama akasema Anita toka hapa. Anita akaondoka akaacha mzozo. Baba anasema Anita humu ndani ni dada wa kazi na anaajiriwa kwa ajili ya kazi hizi. Aoshe sahani, afanye kila kitu, sio mtoto wangu. Kwani huyu mtoto sio bosi wake Anita? Mama anasema huo ujinga sitothubutu kuona mbele ya macho yangu ukitendeka. Tunamfanya mtoto anakuwa ni yai, huyu ana udogo gani? Toto lina mind mama na linamfurahia baba kwa sababu baba analipa kichwa. Usiku wa manane, sasa hivi ni saa 7, mama anakuta toto linaangalia movie na baba sitting room. Akaliambia we kesho uendi shule, uko hapa unaangalia movie. Mama namalizia movie yangu unaoipenda. Unamalizia movie unaoipenda, hujui kama kesho shule inakupenda zaidi. Hebu nenda ukalale huko, kesho ondoke shule. Baba anasema lakini mke wangu hakuna sababu yoyote. Mwache mtoto amalizie movie, si ataenda kulala tu eh? Mwanamke anaona ataenda kulala tu. Haya, endeleeni kukaa hapa, kumekucha asubuhi. Anita anatenga breakfast. Mama anamuuliza vipi, kwani Queen ameshaondoka shule? Yupo amelala, amesema leo anajisikia kichwa kinamuuma hatoenda. Huyo ni mjinga. Baba anasema ni vyema mke wangu kweli uelewe, maana mtoto kidogo kichwa kinamuuma. Haitawezekana. Jana nimekuja hapa mnaangalia TV mpaka saa 8 na ukasema home acha sijui ni nini. Sasa hivi unaniambia eti kichwa kinamuuma. Huyo ataondoka shule. Mama kaja kulikurupua, kaliamsha na kaniambia nitakugonga mikofi. Amka ujiandae uende shule. Toto likajiandaa, mama akalidrop hapa Sikonga. Mama alivyolidrop anavosepa, toto likanyata likarudi nyumbani. Linadeka ili kudadadeke linaniuzi. Anita analifungulia analiambia, we toto la bosi, mbona unarudi sasa hivi wakati toto la bosi ulitakiwa uwe shule sasa hivi? Na maana leo umesoma dakika 0 au haikuhusu? Fanya kinachokuhusu. Naomba uulize kama hujapewa mshahara wako, lakini sio maisha yangu. Au ndo kazi unaoifanya humu ndani? Toto la bosi likapanda hadi kitandani na viatu likalala. Linaangalia movie muda huu. Mama analiuliza, wewe toto, shule leo umejifunza nini? Toto linalukaluka, linajingatangata. Si unajua alikuwa shule. Huku shuleni toto ni tundu hilo. Unajua watoto wengine huko maisha yao ni magumu. Wanapika pika vimisosi huko nyumbani, wanabeba kwenye vimifuko mchana, wale hawana hela za kula kantini. Linamwambia lete hapa, umebeba nini? Toto najieleza mimi, unajua jamani, maisha yangu ni magumu, mkichukua huo msosi wangu mimi nitakuwa nakaa njaa hapa shule. Sasa inatuhusu nini? Hauna wazazi? Au unatulalamikia sasa sisi tumekuzaa? Hamna, sasa wazazi wangu chakula walichonipa zimeninyang'anya. Hebu toka, potea, potea. Mtoto unapotea, unayaachia haya misosi, sijui hata ana tabia gani. Ni ana tabia za ajabu ajabu.
Toto liko hapa linakaa linamtuma dada wa kazi. Dada wa kazi akitaka kuongea, baba kaja, baba anafoka kweli. Hivi hujui kama ni bosi wako na kuanzia leo akikutuma kitu chochote ufanye, nimesikika? Binti, sawa bosi, nimekuelewa. Toto linaruka ukuta, linatoka shule, linatoroka. Mlinzi anadanganywa, anaitwa na mkuu wa shule, kugeuka watoto wanafungua geti, wanakimbia, wanaondoka. Ni watukutu walioshindikana. Wanatembea na nguo mbili mbili, wakivua nguo za shule wanabaki na vimini, wanaenda kwenye pati. Hili ni toto la mtu, ona linavyokatikia mtu hapa. Jamani, hili ni toto la mtu kabisa. Mzazi ametia hela, anajua linasoma, linakata viuno. Si bora mzazi angeweka hela kwenye kukata viuno, huenda zingerudi mapema. Toto liko huko linakatika viuno, limesahau kama linatakiwa liwe shule. Vijana wakajichanganya, mara mmoja akalivuta mpaka chumbani, akaliambia kuda dadeki leo nakulamba. Unaliwa. Mbona nataka unile kingovo? Akamwambia yani utaliwa tu. Kaja mwenzake hapo akaleteana noma. Jamaa akajifanya kama amekuja kumsaidia, kumbe ulikuwa ni mpango wa kuwafanya waingie kwenye 18, wajuane na mwamba na ionekane mwamba ni msaada wake. Mwamba akamtoa binti mpaka hapa. Binti anasema nashukuru sana, laiti kama usingekuja kunisaidia sasa hivi ningelikuwa natembea upande upande kama ni katika sandaboti. Mwamba anamwambia usijali kabisa, niko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo vipi, nigemi namba ya simu hiyo. Kachukua namba za simu, mwamba akarudi akamwambia oya, mpaka sasa hivi oya mwanangu, mtoto kaniona mimi ndo mkombozi, kumbe asijue mimi sio Majaliwa kwenye ile ajali ya ndege, mimi ni kama watu wengine tu ambao ni mamba anaweza kumeza samaki wengine. Binti anapita mida hii, si anakutana na huyo hapa amevaa vinguo vyake vya ovyo ovyo ndo anabadilisha. Ambia wewe, ina maana kumbe ukienda shule una nguo zingine unavaa ndani, si ndio? Anita udada wa kazi. Lakini sasa atasema nini? Atenda ataongea nini ili aeleweke? Ni ngumu sana, maana baba anamkingia mtoto kifua kwa asilimia kubwa sana. Mama akamdondosha mtoto shule hapa kama kawaida. Muda si mrefu mama amerudi, mtoto alisahau kitabu kwenye gari, mtoto kasharuka ukuta tena, yuko anakula majoka huko. Mama anauliza yuko wapi? Huyu shoga yake anakinga kifua, anasema unajua mwanao mama, labda nikupe kwanza hongera. Mama unajua kulea, mama umezaa. Hivi unajua mwanao akifika hapa shule yupo maabara muda wote, yupo maktaba muda wote. Yaani asipokuwa maktaba utamkuta yuko maabara. Mtoto anapenda sayansi yule. Mama hongera zako. Sasa hivi nahisi atakuwa yuko maabara kule au yuko kule maktaba anasoma tu. Mama anasema mbona sijui kitu kama hicho? Mama, kwani akirudi nyumbani umuoni mwanao kama ni anasoma sana? Oh, basi nashukuru sana binti yangu, mpe kitabu chake, mwambie mama alikuletea hicho kitabu. Sawa mama. Kumbe kamkingia kifua, toto liko geto, maabara kwa mwamba linachezea mkuyati. Ndo maabara ambao mtoto anapenda kuja. Watoto wanapenda mapenzi, wazazi mnawalazimisha shule. Si mwafundishe tu mapenzi, mwaache. Mwisho wa siku hapa mnakuja kusababisha matatizo mbele ya safari. Mama anakuja kwa toto lake, linajifanya linajisomea. Mama analiambia hongera, nimesikia sifa zako ni noma, kumbe unasoma mpuuzi wewe. Mjinga mjinga kweli wewe. Mtoto anafurahi kweli, anaona yes, shoga yangu asante, umeniokoa kutoka kwenye hiki kisanga, maana mamangu leo angenipalia mkaa moto kichwani, ningeugua kama ubwabwa hapa. Liko geto tena kwa mwamba, kila na uche liko geto na kunywa mitungi, leo limerudi limelewa. Binti anasema mbona nakusikia unanuka pombe? Anita, fanya kazi yako ile kuleta humu ndani. Anita, wewe ni mhudumu wa baa au ni daktari unapima watu alcohol? Sasa umenipima umeniona pombe, niambie na alcohol ngapi kichwani? Anita akaona hey, toto linaenda shule linarudi limelewa, linasema alcohol ngapi? Muda wote linaongea tu na mwanaume wake. Anita sijui anawashwa nini, kisha muona huyu baba mwenyewe ni mbogo, lakini bado muda wote Anita anataka kuja kuzungumza na huyu baba, amwambie tu madhaifu ya mtoto wake. Akaja kumwambia baba, toto lako limekuja limekunywa pombe limelewa. Baba alianza kumchenjia, wewe umechanganyikiwa. Yaani mwanangu aondoke aende shule, arudi amekunywa pombe. Uliambiwa hapo bar ni grocery au umeambiwa kuwa ofisi ya mwalimu wake mkuu ni counter ya beer, si ndio? Mtoto anatoka shule unamsingizia baba, kweli njoo umuone. Anita alikuwa anawasikiliza, akaona hapa hamtaamini. Akajifanya amesoma mpaka amepitiwa na usingizi. Walivyoenda kumtizama, baba akaona wewe unataka uniharibie mwanangu, beba mabegi yako sepa. Mama anakuta kizaazaa kinaendelea, mama akaokoa jahazi, Anita akaombewa msamaha, arudi tena humu ndani. Binti anacheka tu, anapiga simu anasema, kuda dadeki, hii pombe leo imenichanganya, huwezi amini. Baba ameamini kama nilikuwa nasoma, hajamwamini kabisa yule binti. Dada wa kazi wa nyumbani kwa ule mchizi ambaye huwa anamkatakata Anita, anampa Anita vipombe, akamwambia lakini kwa nini unafanya hivi? Sio sawa. Yule binti tunaona ni mwanafunzi. Kwa nini unamchukua mtoto wa watu anashindwa kwenda shule, unamweka hapo unaanza kumpampa vilevi? We malengo yako ni nini? Akaambiwa binti, unalipwa mshahara ulipwe. Jukumu lako ni kuchukua mshahara tu, sio kufuatilia maisha ya watu. Huyu dogo naye hapa sio kwao, sio kwake, ni kwao, ni kwa babake. Kwa hiyo ni mitoto tu ambayo imelelewa kwenye mazingira mabovu, ikikutana inaoneshana uozo ya namna ilivyolelewa.
Mitoto imekuwa ni mijeuri sana, hata shule inaweza ikajibizana hata na walimu pasipo hata kuogopa, na mwalimu hadi akakasirika kabisa. Yaani mitoto inazingua big time sana, yani inazingua kinoma noma. Leo Queen kajichanganya, huyu mwanafunzi mwenzie sijui alikosea nini, Queen kajifanya mwalimu, piga magoti, katia bakola za kutosha. Mama akapata taarifa mwanae ametiwa bakola. Alimtizama mwanae akamwona alivyotiwa bakola za mgongo, akaona baridi, sio kesi. Yuko wapi alokupiga? Mama hajataka kwenda kumwambia mwalimu, moja kwa moja kwa aliyempiga mwanae, gonga ngumi za kutosha, kichapo cha kutosha, walimu wakaja kusaidia. Kesi ikawa kubwa mpaka kwa mkuu wa shule. Binti akaitwa na akaambiwa kwa kesi hiyo ni lazima atafukuzwa shule, linatafutwa faili la wazazi wake, watapigiwa simu. Binti anarudi nyumbani ana wenge, anampokea babake, anajiuliza mzee kashapigiwa simu nini? Baba vipi? Umepigiwa simu na mwalimu? Baba anacheka anasema hamna, kwani vipi nitakiwa nipigiwe? Au alisema kuwa atapigia wazazi kwa sababu ya maandalizi, sio tunaelekea kufanya mtihani wa taifa. Hapana, baba atapiga baadaye. Binti akaona kwa mzee hajafika. Vipi watakuwa wamempigia bi mkubwa? Bi mkubwa anaingia chumbani humu ni wamewaka waka. Unajua bi mkubwa ni mkali mkali kwa huyu binti. Hey, mama nisamee mama. Mama naweza nikakuelezea ilikuwaje? Mama nipe nafasi nieleze. Mama unataka unieleze nini? Basi kuelewi, nataka upewe nafasi ueleze kitu gani? Dogo akaanza kucheka, ha ha. Mama leo tulikuwa tunajifunza maigizo shule, kuda dadeki. Nimeweza, nimekunasa, kumbe na uwezo wa kuigiza. Mama akamwambia hebu njoo jikoni huko ujifunze kupika uigize ya nyoko. Hebu njoo huko. Binti usiku kachukua simu ya mamake na ya babake amezishikilia mkononi. Yaani ikipigwa yoyote atajifanya yeye ndo mzazi aipokee. Maana mambo atakuja yawe mengi kama atapigiwa mtu mwingine. Anita leo anaitwa shule, anaambiwa faili lake limekosekana, wajaona namba za wazazi wake, aandike namba. Binti akaichora namba yake, hajaandika ya mzazi, na akaja kumsimulia shoga yake, nimeandika namba yangu, sijaandika hata namba mzazi wangu, atajua ajui, akipiga atakutana na mimi, hataamini nitakavyoongea kama mzazi. Na muda si mrefu simu inapigwa, binti akajiseti, hello, unaongea na nani? Binti, naongea na mwalimu. Sawa mwalimu, karibu, naweza nikakusikiliza. Wewe ni mzazi wake? Mara mama kaingia huku wangu, wewe binti, kwa nini hujaosha vyombo kule? Binti kakiacha kisimu hapo, mama akamfokea akamwambia ushuke huku haraka. Binti karudi kuipokea ile simu, karudi tena kuipigia ile namba na akasema, alo, samahani boss, unajua wakati tunazungumza boss wangu aliingia hapa nikashindwa kuendelea na mazungumzo. Naomba nikusikilize. Mimi ni mkuu wa shule, binti yako anasoma hapa, kuna matatizo binti yako, inabidi kesho uje ili tuonane tuyazungumze. Sawa, usiwe na shaka, tuko pamoja mzazi, mwalimu. Sawa sawa mzazi. Simu ikakatwa, kumbe anaongea na mtoto. Kulivyokucha asubuhi, mtoto alete mzazi, ikawa sio rahisi zaidi. Walimu wakachukua address ambayo mtoto alileta nyumbani, wakaja. Walivyokuja wakakutana na huyu dada, sio mzazi wake Anita. Anita sio mzazi wake Queen. Queen alitengeneza mtu wa bandia atakayekuwa kama mzazi katika kupokea malalamiko yatakayoletwa kutoka shule. Na wazazi, walimu wakajua amempa mzazi husika malalamiko na akaambia mwanao atasimamishwa shule kwa mwezi mmoja, hatakuja shule kwa kile alichokifanya. Sawa. Kumbe ni mfanyakazi wa huyu mpumbavu ndo alikuwa ameambiwa akafanya hiyo trick aonekane kama mzazi wa demu wake. Binti akaambiwa avua misheni yangu ya dhahabu, rudisha hapa. Binti anarudi na karatasi ambayo amezuiliwa kwenda shule mwezi mzima, lakini sasa amerudi nayo nyumbani kwa bwana wake, sio kwa wazazi wake. Sasa unajua changamoto iliyokuwepo hapa ni moja, ni kwamba wazazi wanajua mtoto anaenda shule, lakini mtoto hatakiwi kufika shule. Asubuhi mtoto anaandaliwa na mama, analetwa binti, mama akijichenga, binti anarudi, anaingia kwenye ndinga daladala, anakuja geto kwa mshikaji, anashinda geto jioni, anavaa nguo za shule, anarudi shule. Hapa katikati mtoto anafanya kitu gani? Wazazi mmeshindwa kufuatilia watoto wenu shule. Mzazi hujawahi kukanyaga shule toka toto lako lianze form 1 liko form 3. Kumbe toto hadi lishatoa mimba, walimu wanajua, mzazi hujui. Sasa utaratibu ukaendelea. Ni safari ya mwezi mzima ya mtoto kujifanya anaenda shule, kumbe anaenda geto kwa basha yake. Mfanyakazi akamwambia binti, kwa nini unachezea maisha yako? Unajua uhakika wa maisha yako uko mikononi mwako. Una wazazi wanakusapoti, lakini mbona unakuja hapo unafuata kitu gani? Kuna msaada gani unaupata? Binti, haya kuhusu dada wa kazi, fanya kazi. Katoto ni kajeuli muda wote tu, kako hapa kanafanya fanya tu mapenzi ovyo ovyo tu na huyu mwamba. Hey, akana future yote. Jioni kanarudi nyumbani, wazazi wasijue kitu chochote. Shoga yake akamtembelea nyumbani, wanapiga story, kwa unafanyaje sasa mwezi mzima? Naenda geto, baba akinishusha pale au mama, nakula chocholo, naenda geto, ndo maisha yangu. Anita akasikia wanachokizungumza, akasema ina maana kumbe mtoto amesimamishwa shule mwezi mzima na anaendaga geto. Anita anawashwa huyo akisikia, yani hataki kutuliza akili kabisa. Anita mdomo unamwasha, anatamani aseme. Mama kaja, Binti akatafuta namna ya kumwambia mama. Mama anamjua Anita akiwa na jambo anavyohangaika, akamwambia niambie. Anita akafunguka, mwanao hasomi, anaendaga geto, amepewa suspension mwezi mzima. Wazazi wakamtega mtoto, mtoto kaonekana ameingia shule. Mtoto kama alikuwa na akili siku hiyo, alivyoingia akajificha mpaka walimu walivyomuona wakamfukuza. Wazazi walitega atatoka, muda ukaenda sana, mtoto hakutoka. Ikaonekana Anita ni muongo. Baba akarudi akatoa vitu vya Anita nje na Anita akawa amefukuzwa kunako hii familia, astahili kuwepo. Yule mwanaume ambaye huwa anamchukua Queen tayari ameshamuintroduce kwenye madawa kulevya. Queen anavuta unga huku kwa huyu mwanaume, ndo maisha ambayo Queen anaishi sasa hivi. Dada wa kazi anakuja anakuta Queen anavuta unga, akaona sio kweli, siwezi kukubali kuona huyu mtoto anapotea hivi ambavyo anataka kupotezwa. Akamfuatilia mpaka kwao akapajua. Mtoto wa mwenzio muone kama mwanao, japo sio kumchapa, utaenda jela. Binti alivyomfuatilia akafika mpaka kunako nyumba. Leo amekuja kuangalia namna gani anaweza akaisaidia hii familia, kuiambia ukweli. Na huku shule tayari wameshashtuka, wamelipata faili la Queen huku shule na wamegundua kuwa Queen aliwapa namba sio namba ya wazazi wake. Kwa hiyo inabidi waichukue address ambayo ipo kwenye faili la binti, waende nyumbani kwao wakaonane na wazazi wao. Binti kama kawaida yupo ghetto na kachanganyiwa madawa, leo ni lazima alewe ili aliwe mpaka jicho. Sasa huku nyumbani binti yule ambaye ni mfanyakazi wa bahasha yake Queen amekuja mpaka hii nyumba, amekuja kuambia jamani, mimi ni msamaria mwema tu, nimekuja kuambieni nini, binti yenu haendi shule, binti yenu yupo ghetto kwa bosi wangu, na bila shaka anafanywa vitu vibaya. Kama wazazi, bora mumsaidie mtoto wenu kwa sababu atakuja kuwa mraibu wa madawa kulevya kabisa. Baba anakataa, haiwezekani, mwanangu hawezi kufanyiwa kitu kama hicho. Wawai tu waende kwa sababu mtoto anasauriwa, wana wanataka kula jicho leo. Mwamba anakutwa ameshakiweka vizuri, ni kipwinto kinatakiwa kiliwe hapo. Kaona unataka kula kipwinto cha mwanangu. Mwamba alipigwa sana na baba mtu, wakamdaka mtoto, ikabidi wamrudishe nyumbani, wakaacha mizozo. Walivyomrudisha nyumbani, wanakuja wanakuta walimu nao wamefika. Ni nini? Binti huyu tushamsimamisha shule mwezi mzima. Kwani alikuwa anaenda wapi? Aje shule mwezi mzima? Mbona tulikuwa tunamleta hadi pale? Alikuwa anawachezesha tu akili wazee. Na tulishawaita sana na tulimuomba namba, akaweka namba za kwake yeye mwenyewe, maana zile namba tulizopiga sio za kwenu. Na tukapelekwa kwa wazazi watu wengine kabisa. Mama anamwambia baba, umeona? Nishasema kuhusu huyu mtoto sana, ukaniona mimi mpumbavu. Wewe ndio unajua kulea, si ndio? Akawatoka. Binti anaomba msamaha, analia, anaomba asaidiwe, yani anaona kila kitu kwake ni kibaya. Baba anasema ukweli, mimi nilikuwa namtetea huyu mtoto kwa sababu unajua mimi sikulelewa na wazazi wangu, wazazi wangu walifariki. Kwa hiyo niliishi na watoto wa ndugu zangu, walikuwa wananitesa, wananisingizia uongo. Nikaona kabisa kuna muda unaweza kuwa unasingiziwa vitu ambavyo hufanyi. Ndio maana kuna vitu mlikuwa mkimwambia mwanangu, nahisi mnamsingizia kama mimi nilivyokuwa nasingiziwa. Kumbe nilikuwa siko sawa, nilikuwa siko sahihi kabisa. Mambo yalikuwa mengi. Binti aliomba sana msamaha kwa kila mtu ambaye aliwahi kumkosea na akaahidi atakuwa binti mzuri na binti mwema na ataifuata njia impasayo. Unaona madhara ya uleaji wa watoto. Haya ndo madhara ya malezi. Kule movie Tam tumeona mama alivyomlea vizuri mwanae, hatimaye akaja kuwa na manufaa naye. Angalia kisanga hiki huku. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One, na kama sio Movie Bank One basi ni Movie Tam TZ. Endelea kula burudani. Bye bye.